Viongozi wenu hawachaguliwi kwenye masanduku, wachaguliwa na amali zenu. Allah subhanahu wa ta'ala sema wakadhalika nuwalli ba'dha adh-dhalimina ba'dhan bima kanu yaksibun. Hivyo hivyo sisi huwafanya watawala madhalim juu ya madhalim wenzao. Kwa hiyo wewe ukiwa dhalim, kiongozi wako atakuwa dhalim. Hii ni sunna Allah ameiweka katika huu ulimwengu, yenda hivyo. Kama takunu yuwalla alaikum, vile mlivyo nyinyi ndivyo mtakavyojaliwa viongozi juu yenu. Sababu anayechagua kiongozi nani? Ni Allah. Kwa ushahidi Allah subhanahu wa ta'ala sema inni ja'ilun fil ardi khalifa, na Allah alivyomzungumzia adui wake, alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an ataahu Allahu almulk, aliyempa ufalme yule Namrud nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na Yusuf alayhi salatu wasallam, rabbi qad ataitani min almulki wa 'allamtani min ta'wilihi Quran, qul allahumma malika almulk tu'ti almulka. Tuhifadhi tu, lakini tuijua hii. Anaendeni mkafikirie watu kwenye maboksi. Hawatolewi kwenye maboksi hao, watolewa Allah ndiye anayewachagua kulingana na nini? Na amali zenu. Waiba tomato na vitunguu wewe kule sokoni kwa wenzako, kisha watarajia upate kiongozi mwadilifu. Vipi na wewe mwizi? Ule uwizi ulianza huku huku chini. Kwani wale viongozi si katika sisi? Ni watu waishi na sisi, kisha ghafla huu mmoja amekuwa kiongozi. Tena msifanye mchezo, watu walivyozidi na kibri, sijui safari kutakuwaje. Mpaka mtakuja kutikisa, da, tumfanya nini sisi? Mfanya nini kuanzia sasa basi? Kuanzia sasa watu wamuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala ajalie watakaokuja iwe ni rehma kwa waja wake. Lakini watu wakifikiria tutaingia, tutaminyana minyana mpaka uchoke wewe. Kwani wangapi waliminyana kisha kupata chochote? Kama hamujui basi sisi twajua. Kama wewe hujui shauri yako, una macho usiwaona bwana fulani na fulani labda pengine washindane wewe mpaka washinde, kisha iletwe masanduku mengine ya njaa kwa mahali ambapo hakuna watu. Huyo asikia nshindo, utafanya nini wewe? Utafanya nini? Hakuna chochote waweza kufanya. Wakuta tu umewekewa kiongozi yule ambaye wewe humtaki, ndio Allah akuwekea pale hapo. Haya sasa ngojeni mtakikuta. Murudi kwa Mola wenu, khairi kwenu, mupate rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni maudhu tuliwahi kuizungumza kwa kirefu, nafikiri katika muhadhara hapa hapa, kumbuka vizuri sana, na ni munasab sana kwa hali ambayo sasa hivi tuielekea. Wallahu almusta'an. Sasa haya mazungumzo ukiyazungumza, kuna baadhi ya watu sema ule watetea na tutetei dhulma sisi, lakini tuzungumza ule ukweli ulioko katika kosi. Nyinyi shida yenu ni kuwa mtawasema sana masalafi, lakini wao watawaregesha kuwa tuna ushahidi katika tunayoyasema katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallam na ufahamu wa wale wema waliotutangulia. Hivi ndivyo walivyofahamu. Hawakufahamu mminyano na viongozi, hawakufahamu ati watu wajipange waanze kutoka na silaha wapigane na, hakuna kitu kama hicho. Hawakufahamu hivyo dini.